They had claimed had been stolen from the neighboring county. The move infuriated residents who protested, leading to a fierce gunfight. During the chaos, a GSU lorry was torched by irate residents. The residents now want Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki to intervene.
Wenye wako fitini saa hii. Tunajua kweli hii ni shida na ni tabu. Tunataka nyinyi muteremuke chini tutoe hii shida ambayo tuko naye.
Bwana Kindiki, tumekuja hapa kwa mauchungu sana kama watu wa Kaben location. Cha kwanza ambaye kimetuliliza sana ni ng'ombe yetu kuchukuliwa bila hatia yoyote ambaye tuliweza kufanya kama watu wa Kaben location. Tungeomba Bwana Kindiki uweze kuturudishia ng'ombe zetu kwa heshima kabisa, uturudishie ng'ombe zetu kwa sababu hiyo ndio tunategemea. Hata saa hizi wanafunzi wajairudi shule kwa sababu hizo ndo ng'ombe tunauza ndio tupate karo za shule.
Bwana CS, sisi tumefika hapa kwa ajili ya shida ambayo tuko naye. Sisi kama watu wa Kaben tumeteseka sana. Wewe umeona hii risasi ambayo watu wako walipiga watu wetu. Tumeteseka, watoto waliwawa, wazazi waliwawa, vijana waliwawa. Saa hii tuko na vijana wa mama ambaye wako na watoto wadogo na wazee wao wamekufa.